Mkuu wa shughuli za hali ya hewa Zanzibar, Hafidh Juma, amesema taarifa za afya zinaeleza kuwa virusi vinavyosababisha maradhi ya korona vinasambaa zaidi katika mazingira ya majimaji na baridi ambayo katika msimu huo ndiyo wakati wake. Akizungumza na ZBC, amesema miongoni mwa tahadhari zinazohitajika kuchukuliwa ni pamoja na kuweka mazingira safi katika makazi yao, hasa kwa kuondosha sehemu zinazotuama maji na kufuatilia taarifa za hali ya hewa mara kwa mara.
Kwa upande wa mamlaka ya hali ya hewa, mchango wetu mkubwa sisi ni watu watabiri wa hali ya hewa, na kwa taarifa tunazoziendeleza kupata kutoka kwa wataalamu wa afya tumesikia kwamba hivi virusi kuna mazingira rafiki, na mazingira rafiki zaidi ni yale mazingira ya umaji umaji na hali ya ubaridi. Kwa hivyo na tunakwenda kwenye kipindi cha mvua, kipindi cha mvua ambacho kitasababisha hali ya maji au sema kutuama kwa maji, na vile vile inaweza kuleta pengine sehemu nyingine mafuriko, na hali ya joto pengine litapungua, kitu ambacho tumeambiwa kwamba hali ya ubaridi nayo ni katika hali rafiki ya kuishi kwa virusi. Kwa hivyo tunaomba wananchi wafuatilie nazo hizi taarifa zetu.
Akizungumzia kuhusiana na siku ya hali ya hewa duniani inayoadhimishwa kila ifikapo Machi 23, amesema sherehe hizo zimeamuliwa kuhairishwa ili kuungana na agizo la serikali, na amewasisitiza wananchi kuchukua tahadhari mapema, kwani utabiri unaonesha mvua za masika zinaendelea kunyesha.
Kwa hivyo kwa kutekeleza agizo hilo la Rais moja kwa moja, na sisi ni kama wananchi wa watu wa Tanzania tumeunga mkono kabisa. Kwa hivyo tulikuwa tushajipanga kufanya hizi sherehe leo tarehe 23 siku ya Jumatatu, lakini kutokana na agizo hilo na la kutia amri ya mkuu wetu wa nchi kwamba tumesimamisha mara moja.
Sema mamlaka hiyo itaendelea kutoa elimu kwa jamii umuhimu wa kulinda afya zao, hasa katika matumizi ya maji inayoendana na kauli mbiu ya mwaka huu ya siku hiyo inayosema hali ya hewa na maji. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.